Umenielewa? Sasa ndio maana tunawaambia Yanga ni bora. Sema Yanga ni bora.
Kwa wakati huu umenifunga mara 5.
Sema Yanga ni bora. Sema kwanza Yanga ni bora.
Ni kweli Yanga ni bora.
Umenielewa?
Yanga ni bora.
Umenielewa?
Yanga ni bora.
Umesikia? Yanga ni bora siku zote za maisha yako. Yanga ni bora siku zote za maisha yako.
Yanga ni bora.
Mwambie kila Mtanzania, Yanga ni bora siku zote za maisha yako.
Yanga ni bora, amenifunga mara 5.
Sio kukufunga tu mara 5. Sasa hivi wewe umesikia? Tukiona unajitambua na akili nzuri tunakuleta Yanga. Hatuna sababu uende kuteseka. Umenielewa?
Sawa.
Pale Simba ni maskani kwetu, tunafanya chochote kwa wakati wote na muda wote tukijisikia. Umenielewa?
Sawa.
Ni sawa na mtu ambaye umefunga naye ndoa. Hawezi kukatalia. Ukiwa na hela, usiwe na hela, maisha yanaenda.
Malaika, mpe sasa hadi huyu Uchebe.
Naam.
Huyu wa Yanga.
Sawa.
Mpe hadi. Ulisema kwamba mkipigwa mara 6 unarudi Unarudi nyumbani.
Sawa. Uchebe. Uchebe, wewe ni mdau mkubwa wa Yanga Afrika.
Yes.
Mimi Malaika. Kuna watu wamehama dini. Kuna watu wamehama kabila. Mimi Malaika ni nani?
Uende kuteseka.
Si Malaika?
Njoo mama.
Niendelee kuteseka.
Baba, njoo Yanga, yes.
Niendelee kuteseka.
Wapi?
Mateso, maisha yangu na pia yanitese.
Nitakubatiza kwa roho safi.
Nasema tukifungwa mara 6, tukifungwa mara ya 6 msimu ukianza tu.
Mara 6 hiyo.
Tukifungwa mara ya 6. Wallahi natoa ahadi mbele yako.
Toa, toa, toa.
Natoa ahadi mbele yako.
Toa, Toa.
Mimi Malaika wa Simba narudi nyumbani.
Yanga.
Nyumbani, Nyumbani wapi?
Yanga.
Na tunaposema nyumbani ni Yanga Afrika.
Hii ndio timu ya mpira.
Yanga.
Narudi nyumbani. Kwa sababu Yanga si imeanza kuzaliwa.
Kumbe ndio nyumbani. Okay.
Yanga ndio kwanza kuzaliwa. Yanga imepigania uhuru nchi hii. Maana nimesema mimi tukifungwa mara ya 6 wallahi natoa ahadi mbele ya Uchebe Yanga, mdau mkubwa Yanga, mimi narudi nyumbani kumenoga.
Usiporudi.
Nisiporudi. Mimi nisiporudi.
Au utakuwa mlevi.
Asio mlevi, nitakuwa taila.
Labda. Kabisa. Umesikia? Waambie na wafuasi wako waliokuwa nakufuatilia, Malaika wa Simba, kwamba safari hii Yanga akitupiga mara 6 una muda wa kupoteza na wafuasi wako kubakia Simba. Ni moja kwa moja safari kundi zima Yanga, na tena tutaendeleza. Kwa hiyo kama 4200 ndani ya siku ngapi? Siku 5 tofali tumezitoa. Tumezitoa tofali 4200 ndani ya siku ngapi? Siku 5. Najua na nyinyi mkija, najua hutapungua na watu 100. Tutaongeza pale na kwa 4400 ngapi? 300. Nafikiri mpaka unapokuja huku tayari tunakuwa tunatembea kwenye tofali 10,000 20,000 huku.
Kwa Uchebe.
Umenielewa? Kwa hiyo karibu nyumbani.
Uchebe unamkaribisha?
Namkaribisha Mapema tena blaza.
mapema.
Na muda hujafika bado.
Ngoja sikiliza. Umesikia? Usajili tu wa mchezaji huyu.
Mmoja.
Huyu Tumeshamaliza hapo zaidi ya tofali 10,000.
mmoja.
Tunataka pia TFF hapa, lazima tuwekane sawa.
TFF unasika nini hapo kati?
Ngoja niseme. Ngoja niseme.
Sema.
TFF wamezoea kutupiga sana Yanga. Kwa sababu tuna hela zetu ziko kwao. Kila adhabu tunayofanya inayotokea wanaweka hadharani na tunakatwa hela. Walikuwa wanakata hela zetu. Sasa tunataka tarehe 25 mwezi wa 6 Simba kupita mlango wa husika.
Si tayari chuma kimepigwa.
Wewe sikiliza. Nani amesikia ile adhabu ya Simba imewekwa hadharani?
Bado haijawekwa.
Nani amesikia?
Hizo za ndani.
Mbona ingekuwa Yanga ingekuwa imewekwa hadharani yale madudu.
Barua juu. Alafu hawajatuma barua.
Umenielewa? Simba tarehe 25 mwezi wa 6 walipita mlango tofauti. Hakuna adhabu iliyotangazwa. Kwa sababu Simba hana hela TFF.
Ina maana
Kwa sababu Simba hana hela TFF. Wanakata nini? Ndio hii sasa ilialia. Yanga kwa sababu ana hela TFF walikuwa wanakata kirahisi. Wanaweka tu hadharani. Haya, tarehe ngapi? Tarehe 24 ya kwenda kwenye kikao cha mwisho. Nani amesikia kwamba adhabu gani imechukuliwa?
Kimya bado.
Kwa sababu Simba hana hela TFF. Ila Yanga sababu ana hela TFF wanaweka hadharani inakatwa.
Hiyo inaonyesha nini hiyo Uchebe?
Hii lazima tuiweke sawa. Hii lazima tuiweke Wasituone sisi mambumbumbu au wajinga kama hao.
sawa.
Sisi tunajielewa. Hii sisi tunajielewa. Ndio maana tunasema hawa jamaa wana madudu mengi. Ndio maana walikuwa wanawakumbatia hawa wabaki madarakani kwa sababu wanajua wanawabeba kiasi gani.
Sasa msimu huu tunasema hivi, nje ndani kwa moto.
Hiyo nje ndani?
Kwa moto. Ukigusa imo, usipogusa imo.
Yaani kivyovyote.
Nachowashauri Simba wasilipie leseni ya kushiriki msimu ujao mashindano ya ligi kuu.
Kwa nini?
Ninachowashauri Simba wasilipie leseni ya kushiriki mashindano ya ligi kuu msimu ujao.
Huo ushauri wa Uchebe Yanga kwa Simba Sports Club.
Yes. Baba, mimi narudia tena na nasema tena.
Tena.
Timu yeyote isipopanda point kwa Simba msimu ujao, nenda kwa mtaalamu yeyote kamwambia mimi na mkosi. Nenda kwa mchungaji yeyote kamuombewe. Simba msimu ujao ni chakula cha wote.
Simba msimu ujao.
Ni chakula cha wote.
Acha bwana.
Hata utake usitake utakula tu kwa Simba.
Yaani hiyo lazima tu.
Hiyo nakwambia hivi, utake usitake kwa Simba utakula tu. Ni chakula cha wote msimu ujao Simba. Simba ni msimu ujao ni chakula cha wote wanaoshiriki ligi kuu na FA pamoja na ngao ya jamii. Dawa pekee ya Simba kukwepa ni kuto kushiriki au kuto kulipia leseni yao ya kushiriki ligi kuu au mashindano yoyote msimu ujao.
Uchebe, kwa kumalizia malizia kitu chochote.
Mimi cha kumalizia ni muombe huyu sasa, namuita ni waziri wa michezo.
Wa michezo.
Namuita ni waziri Ali Shabani Kamwe.
Wa michezo. Shabani Kamwe.
Ali Shabani Kamwe atangaze siku za maombi kuiombea Simba, maana wakati wanaopitia ni mgumu sana. Wakati wanaopitia ni mgumu sana. Hawa ni majirani zetu, tunazaliwa tunaishi nao kwenye majumba yetu huko, umenielewa? Hali wanaopitia tunazijua ukweli. Kuna wakati lazima tuhusike kwenye maombi, umenielewa? Mgonjwa muombee, hatutamani mgonjwa toweke, watu tubakie wachache, tuendee kuwa wengi, kwa sababu tuliambiwa tuje tuijaze dunia. Sasa wakiondoka tutakuwa wachache. Tunaomba waziri wa michezo Ali Shabani Kamwe, tangaza siku za maombi kwa ombea ndugu zetu, angalau hata siku tatu tu, angalau. Wanapitia wakati mgumu, mwekezaji anawachanganya, hawaelewi deni watalipaje, hawaelewi usajili utakuwaje, hawaelewi namna ya kushiriki msimu ujao, umenielewa? Tena hali ya utafutaji umekuwa ni mgumu. Hawa watu bila kuombea tutakuwa tunaona wanadondoka kama kuku kwenye videli.
Uchebe, kauli yako imefika kwa msemaji Ali Kamwe kwamba mnatakiwa muombee Simba. Shukrani sana.
Rekebisha hapo, sio msemaji, waziri wa michezo Tanzania.
Waziri wa michezo kwa kusikia.
Umenielewa? Waziri wa michezo Ali Shabani Kamwe, tunaomba tangaza siku za maombi hata siku tatu kuwaombea hali wanaopitia ndugu zetu.